Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
E bwana, Clouds Plus hii hapa kwenye kingamuzi cha DStv, lakini pia hata fundi cherehani wa kishua naye yumo ndani. Madam, mambo fresh?
Ah.
Meng'ara madam.
No.
Madam uko expensive sana unajua.
Of course. Why not?
Hivi madam, mavazi yako mara nyingi huwa shemeji anakuchagulia au kuna siku ushapanga vazi fulani nataka nilivae, alafu shemeji akwambia hamna, piga chini, nataka uvae hivi?
No, actually mi napenda kuwa mwalimu wa mavazi kwa mwanaume wangu. So hawezi kunichagulia. Ila nikimaliza kuvaa naweza kumuuliza kwamba hapa vipi? Yeye ndo akajibu.
DStv hii hapa, na sasa hivi Clouds Plus ndio ambayo inaonekana kwenye DStv na leo umeitambulisha hapa. Ukiwa kama msanii, kuongezeka kwa TV channels za Tanzania kuingia katika visimbusi hivi Tanzania, hii kwako unaweza kuizungumziaje kama celebrity mkubwa?
Mimi I'm so proud kwa sababu pia sisi mastaa ambao tunajituma, tunafanya kazi, tutaona kwamba ni jinsi gani ambapo wigo inaongezeka ya sisi kutambulisha vitu vyetu. Kwa sababu mimi na material nyingi sana. Nina series, umeelewa, ambayo iko hot. Najiuliza mimi nitaipeleka wapi? Nikiweka labda online tu haitoshi. Nataka niweke kwenye TV ambayo inaonekana hapa Tanzania, inaonekana maybe Afrika nzima. Kwa hiyo tayari Clouds iko Afrika. Kwa hiyo najipa moyo kuendelea kutengeneza vitu vingi vizuri ili viendelee kuwa huko zaidi. Sio, unanielewa? So nakuwa proud kwa chochote kile kinachotokana na sisi kutufanya tuwe proud nacho. So I'm proud. Na nafurahi pia mimi kuwepo hapa. Na naamini pia nitakachokileta, nitakachokifanya pia kitapita na kitaonyeshwa, kitaleta manufaa kwangu, kitaleta heshima kwenye Tanzania yangu na kwenye TV yangu Clouds kuelekea DStv. So I'm happy.
Maisha ya WOLPER tunaishia kuyaona Instagram, na of course series ya maisha yako ni inspiration tosha kwa vijana, lakini pia watu wanaenjoy kumuona WOLPER. Au fikiri sasa kuanzia kipindi ambacho tutakuwa tunamuona WOLPER labda kwenye TV, vitu kama hivyo, kwa sababu kama DStv pia imeshatoa mwanya kama huu kuongeza channel za nyumbani.
Can you imagine? Mimi na series ya maisha yangu na mahusiano yangu, lakini ipo tu ndani, sina pa kupeleka. Naona nitapeleka wapi? Nikipeleka na nyonywa huku nafanya nini? Sipati ile haki yangu, kwa sababu nikiangalia nilipoitengeneza, nimejinyima, nimetumia hela nyingi kutengeneza, lakini napeleka wapi? Kwa hiyo vikitokea vitu kama hivi nasema okay, acha nikajaribu, labda nitathaminiwa. Yaani series ya maisha yangu itathaminiwa zaidi. So yeah.
Hapo kwenye swala la series ya maisha yako, masuala yako ya mahusiano umeyaweka humo ndani.
Yaani mimi hiyo series nimeweka nilivyofumaniwa, nilivyofumania.
Ulivyofumaniwa? Ushafumaniwa kumbe?
Mimi sijui, lakini yani nakupa ule mfano kwamba nimeweka vitu vyote. Sasa najiuliza, okay, nimefanya vitu vyote, vingine vya kuzalilika ambao najizalilisha mimi mwenyewe. Lakini lazima uongee ukweli. Asa utaongea vitu nusu nusu, uongo, watu hawapati message. Hata wadogo zako ambao wanakufuata wewe, wanakufuatilia wewe, wana kitu gani cha kuiga kutoka kwako? Sisi sio kwamba tumefanikiwa tu tumepita kwamba barabara ilikuwa nyeupe, no. Ilikuwa na madimbwi, maji, makorongo, whatever, ndio tumefika hapa tulipofika, right? So wale watoto wanaona nini? Wale wadogo zako ambao wako yani unawa inspire, wanaona nini? Lazima uwaonyeshe vitu ulivyopitia na wao wasifeli kama ulivyofeli wewe. Hakuna mtu ambaye hajawahi kujutia kitu alichopitia kibaya. Sasa wale ambao wanakuita kwamba wewe ndo star wao, wanajifunza nini? Lazima kuwe kuna sehemu ambao wanatakiwa kuangalia vitu ambavyo umepitia wewe mpaka wewe umetoboa kufikia hapo, you know? Yeah, kwa hiyo hivyo vitu tunavyo, ninavyo mimi nimevificha ndani tu, naona kwamba wapi napeleka.
You know?
Mimi nawaza tu kwa haraka haraka, sijui shemeji yetu nani, ex wako gani mwenye dakika nyingi zaidi kwenye hiyo series ya Jacqueline WOLPER.
Hata msiomjua dakika nyingi.
Kweli?
Yeah.
Ulikuwa wa kusini? Madam, pia ningependa kufahamu sasa hivi uko Tandika. Tandika kunani? Umehama pale Kinondoni au uko vipi?
Kinondoni nitahama, lakini siwezi kuhama sasa hivi kwa sababu bado kuna baadhi ya wateja wanapajua pale. Kwa hiyo Tandika kukichanganya nitahama Kinondoni.
Why Tandika?
Siwezi kuwa na sehemu mbili.
Why Tandika?
Mimi napenda wateja wangu niwahudumie mimi peke yangu. Kwa hiyo nikiwa Kinondoni sipo Tandika, wakiwepo Tandika mimi sipo. Yeah.
Madam, why Tandika? Kwa nini umeenda Tandika? Watu wanasema ni Uswahilini, labda mfano Cardi B, mfano Rihanna, wewe unasema unapenda sana kumvalisha Rihanna.
Mimi na mashabiki zangu wengi ni Waswahili.
Leo hii bwana Rihanna ametua Bongo pa. Unampeleka Tandika, watu wanawaza.
Mi Rihanna. Hey, do you know her? Humjui wewe. Rihanna anapenda Tandika, Kariakoo, Madale, nani?
Madale huko.
Wapi panaitwa?
Mbezi Goba.
Tandale. Yes. Anapenda Tandika, Kariakoo. Ndio sehemu ambazo za Uswahili, Kariakoo, Tandika na Tandale. You understand? So yule mimi tayari kwanza ni star wangu. Sijui unanielewa? Najua zile sehemu lazima aje. Mimi kwanza wakati Rihanna anashuka hapa, mimi nampeleka Tandika. Yule shoga yangu, naenda naye Tandika vizuri tu.
Ushaizamaga DM kwa Rihanna ukamtext alafu hajajibu.
Sana.
Kama wewe ambavyo unajibu watu DM na yeye hakujibu hivyo.
Sana. Najibu taratibu taratibu. Na yeye pia naamini anajibu taratibu taratibu kwa sababu Rihanna ni mtu wa watu.
Yeye
Rihanna ana
unaamini siku moja atakujibu.
Of course lazima.
Na akikujibu siku hiyo, jamani, Insta itabidi ifungwe Tanzania kwa muda.
Lazima nitamanchi mpaka nukta.
Madam, wewe ni dada, umewapokea wengi katika tasnia ya uigizaji na umeona watu wengi sana. Sasa hivi kuna maendeleo ya teknolojia, masuala ya social media ndio yame take over Tanzania. Lakini pia katika swala la social media hili kunaonekana kwamba kuna kasoro, kuna baadhi ya vitu ambavyo vinatokea vinawaharibia watu career zao, lakini pia watu wengine wananufaika kupitia social media. Kwa star ambaye anatumia vibaya social media, unaweza kumshauri kitu gani?
Sijaona.
Okay, kwa changamoto ambazo zinatokea social media, mfano kitu ambacho kimetokea siku ya jana, unaweza kuambia kitu gani mastaa hasa wanapokuwa katika mahusiano yao?
Ningeona ningeshauri.
Kwa sababu hii ni mara ya pili sasa hivi inatokea.
Ukuona niliandika? Ukuona niliandika?
Okay?
Ukuona niliandika?
Uliandika sawa, lakini kuna mwingine hawezi kusoma, anaweza kusikia.
Actually mimi niwaambie tu, sio mastaa peke yake jamani, hata watu wa kawaida huwa wana fall in love. Mtu ukifall in love, unajua mtu ukiwa kwenye mahusiano tayari unakuwa ni haupo wewe, maskini ya Mungu. Tayari unakuwa yani chochote kile akikwambia ambaye anayekupenda unakiamini, unakikubali. Kwa hiyo unaweza ukaambiwa baby, naomba tufanye hivi, tufanye hivi, ukakubali. Mi naomba tu, hata kama unampenda, hata kama unaona kama yani huyu hakuna zaidi yake, just kataa.
Ulishakukuta swala hilo, labda mpenzi wako anahitaji kitu fulani ambacho wewe labda haukuwa willing, lakini kwa sababu ni mpenzi wako akakubali.
Hapana.
Maneno matatu au vitu vitatu ambavyo unaweza kumshauri
Ushauri. Mpenzi wangu ndo anaanza kuniambia baby, tujirekodi. Aangalie vizuri. Kama ni nyumbani kwake hamna security, au kama ni hotelini hakuna security.
fumua.
Afu hana bastola, hana silaha yoyote. Anakuja kuokotwa asubuhi.
Kujaribu sio kama ukavurugwa wewe.
Mimi ndo nakwambia.
Sisi tutaandika tu story.
Yaani wewe unaniletea hizo stories za kwamba eti unirekodi wakati tunafanya mapenzi.
Madam, kama umenuna vile.
Yaani naona ile picha ya mdogo wangu MENINA. That's why yani ukiniuliza swali kama hilo yani nakuwa na yani sielewi, yani naona kama yani ndo limeshatokea.